Ukijua mstaki anabadilika, anabadilika, anakuwa mshtakiwa, na mshtakiwa anabadilika, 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 anakuwa mshtaki. Hii taifa letu la Kenya ni taifa ambalo limejaa ufisadi. Hakuna mtu aliye msafi. Tukianzia ma MCA, tukienda women rep, tukienda magavana, tukienda maseneta, hata mpaka ma CS. Mimi nashangaa sana ati wenye wana vet Oparanya wanasema ati yeye ni corruption. Hao kwanza ndo corruption wabaya sana, hao ndo wafisadi wabaya sana, hao ndo wanaibia Wakenya. Wakishapatiwa pesa ndio wanabaki wanapitisha watu. Mimi nasema toa kilicho kwa macho zako kabla utoe cha macho mwenzio. Hii Kenya tumeibiwa kuanza enzi ya wakoloni, kuanza serikali ya Moi. Kumekuwa na majambazi wa pesa na rasilimali za Wakenya. Saa hii mnakuja kusema ati nyinyi ni watu wazuri. Hakuna mtu mzuri. Ukiangalia wengine, hata magari zenye wanaendesha ni za mamilioni ya pesa. Unakuja unapata mtu ako na miaka 25, unakuja unapata analipwa mshahara wa shilingi 50,000. Ukienda kuangalia mali yake ina worth karibu 25 million. Unashindwa hii pesa ametoa wapi? Maana wameshajua Kenya ni kisima cha pesa. Wanaiba, wanaenda wanainvest kwa mataifa mengine. Wakenya wenyewe wanaishi kuteseka. Wakenya wenyewe wanakuwa walalahoi. Wakenya wenyewe wanaishi na machozi. Mimi ninasema hivi na sitaichoka kusema, whether serikali yenye iko, whether iwe opposition, iwe serikali, nyinyi nyote ni waizi na mumeibia Wakenya. Nyinyi nyote ni waizi. Haijalishi wewe ni nani, haijalishi wewe ni nani, hata kama wewe ni MP, nyinyi ni waizi.
Lazima uibe.
Hakuna mtu mzuri hapa, hata mpaka tukiangalia, na si ati wachungaji wote, hata wengine.
Unawezaje pesa? Hata mimi naweza iba pesa.
Kwa hivyo ile kitu si tunasema msianze kujipaka utakatifu bwana, nyinyi ni waizi bwana.
Nikipata naiba.
Mumefanya watoto wa watu saa hii wenye wako na madigrii hawana makazi. Mnachukua watoto wenyu, mnachukua watoto wa makazi zenyu, wa wajomba wenyu, ndo mnawaweka kwa ofisi ati kwa sababu mko na majina.
Maidi ya kuexpire maidi. Kwa nini maidi ya kuexpire?
Wacha niwaambie, hata huyu Uhuru Kenyatta ako hapo kwa sababu ya jina ya babake. Raila Amolo Odinga ako hapo kwa sababu ya jina la Oginga Odinga.
Ah.
Unasikia?
Ah.
Na tunajua hiyo, tunajua hiyo.
Raila amejitafutia mwenyewe.
Hakuna sahi. Mimi wacha niwaambie, hatutakubali, hatutakubali, hatutakubali hizi majina kubwa kubwa hizi, hizi majina kubwa kubwa hizi, maana Wakenya wamefika mahali wameshachoka.
Hata Raila baba yake alimfukuza kwa boma. Baba yake alimfukuza kwa boma. Sema wewe. Sema wewe. Sisi tumekubali.
Unaona, Wakenya wamechoka, wamefika mwisho.
Sema wewe.
Angalia mpaka kuna wengine wametorokea mataifa ya nje.
Wameenda kazi.
Unaona, sasa
Tanzania
Wale wana wewe nani?
sisi tutabaki tukisema ati sisi si hakuna mambo na utakatifu hapa bwana, hakuna mambo na utakatifu Okanga.
Wewe. Nani? Nani? Wale watu wanakaa nje ndio matajiri kushinda hapa Kenya. Sasa wewe unaongea nini?
Sasa wacha nikwambie, hapa tuko na viongozi, na tukisema kuna viongozi wako hapa wameinvest kwa mataifa nje, yenye wakitoa pesa zao kwa hizo mataifa zinaanguka.
wameenda na makampuni kweli,
Akina nani?
100,000 eka.
Wako kina Aaron Mwao wameshikilia mataifa huko nje.
Niambia Aaron Mwao ako kwa serikali gani na hii serikali?
Unaona? Unaona?
Ako na kiti gani?
Wacha nikwambie, ninasema wale ambao kuanza enzi ya Moi mpaka saa hii kwa hii Ruto regime, hiyo ndo kitu ambayo iko na sisi. Hatutakubali ati sisi tunaishi kunyang'anywa.
Wewe ama sisi?
Tunatembea mifuko imetoboka.
Mimi sijanyang'anywa.
Tunatembea mifuko imetoboka. Mnakuja kutuambia nini bwana? Tumechoka na corruption na ufisadi. Ukienda wapi? Mwache kutuchezea bwana, mwache kutunyoa bila maji.
Nalipia ID ya kulipia
Hatutakubali. Saa hii ni ile Kenya watu waamke. Unapata mtu ndio huyu anasema sijui akona, huyu kijana amesema akona milioni ngapi?
Wewe ndio unajua, si hatujui.
17 million.
Sisi hatujui.
Unaona? 31 million na anasema ana gari. Bwana, wacha kutudanganya bwana.
Bwana, acha nikwambie, kama ulitumia miaka vibaya, enda nyumbani.
31 million na una gari na uko na 32 years.
Hana haja na gari labda.
Kama ulitumia Bwana,
Bwana, wacha ukora bwana.
Labda ako Illuminati.
Hawa wote ni majambazi, waizi,
Bwana,
Illuminati iko,
wakora,
sikia,
Illuminati iko ni nini?
mumeibia Wakenya.
hata Bulayo nisikia.
Hakuna, sitasikia.
Kama ama ulitumia miaka vibaya na umezeeka, Bila pesa.
Waambie wash wash iko.
Enda nyumbani.
Mimi hata sasa ndo unaona.
Kuna watu matajiri bwana.
Kuna wash wash.
Hatutakubali mtu ako na 32 years.
Wewe. Sasa ametafuta pesa yake.
Ako na 31 million.
Unaweza enda wash wash.
Ametoa wapi?
Wash wash.
Sikia, wacha nikuulize.
Ametoa hiyo ni wash wash bwana. Eh?
Wacha niulize swali simple.
Kuna wash wash.
Hatutakubali.
Kwani hamjui wash wash?
Wacha niulize swali simple.
Uliza.
Nyinyi juzi mmesema mambo ya Gen Z, si ndio?
Yeah.
Mkasema mnataka share kwa serikali.
Kuna Illuminati shortcut.
Ruto ndio huyo amemletea kijana ambaye ako na 31 years. Na huyo kijana amesema ako na 31 million. Tena nyinyi tu mmoja Mkenya, hujatoka Uganda.
Illuminati.
Wewe hujatoka, ngoja, hujatoka Tanzania.
Sasa yeah.
Tumetoka hapa Kenya.
Natoka hapa Kenya.
Wewe mmoja mwenye umetoka Kenya ndio unasema huyo kijana tena ni mwizi. Unataka uweke nani?
Labda alienda Illuminati, sio
Nataka yake mjenzi.
Nani?
mwizi.
Na huyo kijana ako na 31 years.
Mimi sijamwambia yake ya 30. Mimi sijamwambia yake mtu wa
32.
Pesa
30.
Kijana anaanzia 35 kurudi chini.
yake, ni pesa yake. Si ndio? Si pesa yake.
Kumaanisha huyo kijana ni 31. Ruto ameheshimu Gen Z akamweka pale.
Labda aliingia Illuminati. Kwani Illuminati ukiingia ukuwe tajiri kuna shida?
Mnataka Ruto afanye nini?
Swali ni wewe kijana
Ati umeiba pesa.
Nyinyi mnataka Ruto afanye nini?
uko na miaka 32 years.
Sisi tunataka.
Uko kwa akaunti yako uko na 31 million.
Unaona vijana Unang'ang'ania kuongea, hiyo ndio mbaya.
Je, hii pesa umetoa wapi? Ni wapi umetoa hii
Wash wash.
Wewe uko na miaka ngapi?
pesa? Umetoa hii pesa wapi?
Uko na miaka ngapi?
Don't, yani usianze kuuliza
Wewe uko na miaka
Mimi
don't.
50, uko na miaka 50 unaanza kuargue na kijana mwenye ako na 31,
Okanga Si mtu mmoja aongee.
Mimi hata sijafika
mwenye
Mimi Okanga
32 bro.
ametafuta mali yake.
Labda ako wash wash.
No, ile kitu yenye iko usinipatie miaka, unaona, usinipatie miaka yenye sina.
Okanga mimi nikikwambia. Okanga, nikikwambia Kenya mimi tunaweza taka vijana.
Unaona? Usinipatie miaka yenye sina.
Okanga.
Eh?
Fanya hivi, fanya hivi.
No.
Okanga, sisi kama vijana kenye tunataka.
Fanya hivi, fanya hivi.
Ngoja kwanza.
Ngoja.
Kaka ngoja ngoja
Ngoja kwanza.
Ngoja.
amalize.
Ngoja
Acha amalize.
Ngoja.
Wacha hata malize bwana.
Hata anaongea vitu zenye haziko.
Acha
Ameniharibia,
Mtu anaongea vitu ya hata
Ngoja, ngoja, ngoja.
6 years.
Okanga si wacha aongee.
Hata anaongea vitu. Sasa mimi nauliza hati swali simple. Namuuliza, Ruto amechukua kijana wa 31 years, amempea kazi. Huyo kijana amejieleza, akasema ako na 31 million. Hata anasema ni mwizi.
Ametoa wapi? Ametoa wapi?
Aliingia wash wash.
Kijana wapi?
Kijana ako na pesa.
Ametoa wapi?
Kijana bwana, wacha nikwambie, wacha nikwambie.
Hata akiwa Illuminati utamuuliza maswali. Si ametoa kwa Illuminati pesa.
Wacha nikwambie. Ngoja nikuinform. Kuna hapa vijana Kenya wale ambao hawajahusika na siasa, wale ambao hawajahusika na wizi wako na pesa.
Kama unataka pesa enda Illuminati. Utapia wewe ukuwe na pesa.
Kama wagani tueleze.
Wanafanya biashara.
Biashara gani?
Wewe uko na pesa?
My friend, kuna watu, kuna vijana wadogo wako na mahardware.
Ingia Illuminati ukuwe na pesa. Ni nini? Kama uko na tamaa ya pesa.
Unapata pesa mingi. Wacha nikuelezee pesa.
Pengine tuseme hivi, tuseme hivi, tuseme hivi, tuseme hivi, tuseme hivi, tuseme
Okanga, wacha nikuulize jambo.
Mwelezee penye pesa zinatoka.
hivi. Kama baba yako kwa mfano baba yako
Achana na huyu.
Okanga. Sasa hizi ni kuharibu hii.
alikufa na akakuachia pesa kidogo na ukainvest, kwa nini usikuwe na pesa?
Si mtu mmoja ndio Okanga. Hizo siri za babangu aliniachia. Si zangu nimeanzia Si ameshaniachia.
Na kama amekufa yuko alafu na pengine ule baba yako alikufa.
Hajaniachia ground. Hakuna zenye nimetafuta in ground.
Bwana, mwache kupima watu bangi bwana, mwache kupima watu bangi.
Hakuna zenye nimetafuta in ground. Hata malizie.
Mmoja malize.
Wacha hata malizie.
Unaona?
Wacha hata malize.
Nyinyi, mimi nalaumu baba zenyu alitumia miaka vibaya.
Hakuna.
Baba zenyu alitumia miaka vibaya.
Muulize baba zao wamekuwa kwa makava
Mimi baba yangu alikufa nikiwa na 6 years.
Wewe baba yako ametumia nini?
6 years baba akakufa.
Sasa tajiri ako na
Na wewe baba yako ako hai, baba yako ako hai. Baba yako ako hai.
Wewe.
Wacha.
Ati baba
Wacheni kujitetea bwana.
nane.
Ruto, weka vijana. Weka hapo vijana.
Hakuna.
Vijana wa gani hao?
Wewe.
Hakuna.
Wewe.
Mlitumia miaka vibaya bwana.
Ngoja, ngoja. Huyu amelilia Raila Amolo Odinga, ako na nini?
Ruto aweke vijana hapo uko sawa.
Haina shida.
Acha aweke vijana.
Haina shida.
Nini watu ameshikwa?
Haina shida.
Uko na nini?
Haina shida. Haina shida.
Hata mguu wa baiskeli hana.
Ruto aweke
Una jina kubwa gani? Watu wakule jina kubwa.
Niko na jina kubwa, wewe huna.
Ruto aweke vijana.
Wacha.
Wewe Raila Odinga umefaitiwa na nini?
Kwenda huko.
Hata mguu wa baiskeli huna.
Ruto aweke vijana, endelea kuweka
Wacha.
Uko na nini?
vijana.
Ngoja nimalize, ngoja nimalize.
Bwana mmoja jina kubwa nini?
Unaona Wakenya, ngoja kwanza Wakenya.
Wasa waende nyumbani.
Nuru ameniharibia jina, niko na miaka 50.
Wewe uko na 50.
I don't have 50 years. I have 36 years.
Hii ni nywele nyeupe imetoka na unasema kwenda huko.
Hii ni ya ukoo ya baba, hii ni ya ukoo bwana.
Hii ni ya utajiri bwana.
Acha kuongea na dharau bwana.
Wako hapo. Ati ameka 50 years.
Uko na miaka unakataa.
Wasa waende nyumbani.
Kubali miaka yako. Umetumia miaka vibaya, enda nyumbani.
Niko na miaka 6.
Wacha wasa waende nyumbani, vijana wapewe kazi.
Kwenda nyumbani. Vijana. Mbavu wewe. Kama umetumia miaka vibaya, pack and go home. Kwenda nyumbani.
Vijana wapewe kazi.
Wacha kusumbua watu hapa ati wao ati vijana vijana vijana. 50 years waende nyumbani.
50 years bwana.
Ala.
Vijana wapewe kazi.
Acha kuongea vibaya bwana.
Huyu kijana Ruto amempea kazi. Ako na 31 years.
Apewe.
Tena mmeanza kusema ati ametoa
Wasa waende nyumbani.
Sisi hatuna shida.
wapi pesa?
Wasa waende nyumbani, Ruto ako sawa.
Sisi tunauliza Mukuchu ametoa hizo Mukuchu wapi?
Ametoa wapi pesa ndio tunauliza nini?
Hizo Mukuchu anatoa.
Wacha bwana.
Miaka 50
Hiyo Ni ujinga.
Hii mukuchu ametoa wapi?
Mna reason kama watu wenye hawajaenda shule.
Hii mukuchu ametoa wapi?
Na mimi nimeenda shule na wachinda.
Mimi nimepiga mboka miaka 4.
Bwana, mreason kama watu wamesoma.
Nimepiga mboka miaka 4.
Wacha.
Napiga miaka 4.
Sasa aende nyumbani,
Kuna vijana wadogo wako na pesa bwana.
Sina mukuchu.
Wacha, mkuju ndio nini?
Wewe kijana anatoa mukuchu wapi?
Wacha nikwambie, nyamaza. Hii Kenya kuna watu wadogo.
bora amepewa kazi.
Songa alipata pesa milioni 2 akiwa kwa shule. Songa.
Kila alikuwa anauza.
Na pengine anauza.
Madiplo. Alikuwa anauza madiplo.
Alikuwa pia anauza.
Alikuwa anauza Bwana Songa alianza kuuza madawa Ai bana.
Pia anauza. Pia anauza. Pia anauza.
Zilikuwa zinaiwa.
Huyo kijana pia anauza.
Songa alianza kuuza madawa
Pia huyo kijana anauza.
Okanga, umejua unaweza jua kidogo na hiyo kidogo inakusumbua akili sana.
Hakuna. Nyinyi kama hamuna pesa muende nyumbani.
Okanga, endelea. Uliza swali Okanga, endelea, endelea.
Acheni kusumbua watu hapa. Mnataka Ruto afanye nini?
Ruto azege.
Azege. Azege, weka mama yako hapo ndani.
Hakuna.
Tuchukue mama yako mweka hapo.
Ukweli ni Wakenya,
Mama yangu siwezi mtoa Katumbo nimweke hapo.
Wacha hiyo ujinga yenu.
msidanganywe na Okanga.
My friend,
Okanga ni muongo,
Mimi mwenyewe ni
mimi nataka wewe miaka 50 enda nyumbani.
asiwadanganye. Hakuna miaka 50, hakuna, hakuna.
Enda nyumbani. Wacha kusumbua hapa watu.
Wewe uko na miaka ngapi?
Mtu uko na nywele nyeupe na bado unapiga kelele hapa.
Haina shida. Hata mimi hii ni ya ukoo.
Haujiheshimu.
Hii ni ya ukoo.
Uko gani?
Kwenda huko bwana.
Kwenda, enda nyumbani.
Hautanitisha bwana.
Kwenda huko.
Ukuje udanganye Wakenya hapa.
Wacha niongee.
Unaniharibia jina.
Mimi nasema hivi, mimi kama Nuru Okanga.
Wewe bwana, mimi sina miaka 50 na miaka 36 bwana.
Huyo kijana ambaye amepewa kazi, huyo kijana ambaye amepewa kazi, mimi namsupport.
Kijana amekushinda na utajiri.
Huko bwana, kama unapewa pesa na kina Raila
Mimi namsupport.
Unamsupport
Ngoja.
tunateseka.
Mlikuja mkasema mzuri.
Hao ndo wanaenda
Wewe tulia, tulia, wewe tulia.
Wewe songa kando bwana.
Tulia sasa nini?
Kwenda ukojoa ulale.
Wewe endelea kuongea. Ongea.
Bafu wewe.
Ongea.
Mimi sikuogopi Okanga bwana. I don't fear you.
Wala wapigane kwanza, wapigane, wapigane, wapigane. Mwende mpigane. Wewe mimi nataka nibongee mambo ya
Unichokoze. Huyu jamani mchokozi. Anakuja.
Ndio hiyo. Habari ndio hiyo. Anguka nayo.